Together with the elders of Bungoma, the fathers of the faith, and we are opening officially the office of the Pastors Fellowship. This is the first Pastors Fellowship in the country to buy land and to build their own office. And we are believing God. This is an act that will result in many other buildings that men and women of God, children of God, they'll build apartments, they will build schools, they will build railways, they will own cities because of what God has done in Bungoma. And we know because of this, there is a turnaround in the economy of Bungoma in Jesus' name. Amen. Kulikuwa na press conference ambapo umbrella bodies kama clergy walitoa sauti yao na wakaongea pia na serikali. Manake ukiangalia kwa Biblia, kila mfalme alikuwa na kuhani. Kuhani mwenye anaangalia mambo ya kiroho na mfalme anaangalia government ya kidunia. Sasa kuhani lazima aangalie mambo ya kiroho, aseme roho inasemaje, ndiye amwambie mfalme. Na jana kulikuwa na press conference na religious bodies, umbrella bodies waliongea na mambo yote. Ukiona kama crime na madhara yanafanyika hapa duniani yalianza kwa ulimwengu wa kiroho. Sasa ndio tumeweka hii conference ndio tukamate anga, tukamate hizo roho zenye zinafanya watu waue females, femicide nini. Tukideal naye kwa kiroho, hata wafalme wa kidunia wataweza kupata uwezo na maarifa ya kuzihanda. Jana madaktari walitangaza kususia kazi na wana sababu zao na ni sababu za halali na ni mambo tunataka zichukuliwe serious na the authorities, madaktari wasikizwe, manake nchi yenye haina afya hata mambo mengine yatapata madhara. Nataka madaktari, tungependa madaktari na serikali wakae chini. Na umesema hii mambo ya SHA na SHIF. Naona shida kwanza si hata hiyo SHA na SHIF, kabla tufikie pale, hiyo communication ya serikali na washikadau, kuwe na communication ndio watu waelewane.
Na washikadau.
Manake kama kuna wazee kwa nchi, nchi haiwezi enda mrama, na kuna wazee wa kanisa na tunaamini Mungu anatupa ile hekima. Sasa nataka tungependa pia serikali itumie kanisa. Kuna wazee kwa kanisa, kuna watu wa mcha Mungu na Mungu anatupa hekima. Watu wakae chini waongee, kama kuna shida serikali isikize watu na watu wasikize serikali, na tuende kwa harmony.
These are our fathers in the land and we honor them. Na ni vizuri kama mwenyekiti wa wachungaji tuwe pamoja na wao tukishuhudia kazi hii kubwa ambayo Mungu ameifanya katika mji huu mwaka huu. Hii summit ni ya ufufuo na naamini kwamba Bungoma itabaki sawia. Tunajifunza neno la Mungu la wakati. Najua kwamba ni wakati umefika kama Bungoma na taifa la Kenya tuinuliwe sisi wote katika uchumi, biashara na katika injili katika makanisa zetu.
Kulingana na mimi, naitwa Pastor Minayo. Hii si mara ya kwanza tuko na activism kama hizi. Watu wanaongea either at a national level ama at a local level, watu wameshinda wakiongea. Labda kama the necessary bodies ingechukua action kukaa chini kutilia hizi vitu maanani na kuona kama kuna action gani tunaweza kuweka in place kusaidia akina mama, I think itakuwa afadhali. Because tunashinda tukiongea, tunashinda tukikusanyika, kuna organizations wanapewa pesa kufight vitu kama hizi, but after wanakaa chini wanaongea maneno haya, ni nini inafanywa baada yao?
And I am so glad. I am a friend of this fellowship many times, many times. I come from Vihiga, and I am seeing this coming to Vihiga again. So Bungoma first, we shall be number 2.
Following closely behind.
Then Bishop Okumu.
Hatutapokea pesa ya wanasiasa. Wanasiasa ni watoto wetu. Na akikuja kanisani akitoa sadaka, huwezi kwenda hapo ndani ukajua hii imetoka kwa mwanasiasa ama hii imetoka kwa mtu mtakatifu. Wakikuja kanisani wanatoa sadaka tu kama watu wengine. Kitu ambayo ungesema hatutawapatia platform ambayo wanatumia kukuwa na uhasama na mwingine, lakini ni watoto wetu. Kwanza hata tunataka mmoja wetu hapa, hata kama ni hao wazee, akuwe president siku ingine.
So hatuwezi kataa hiyo kitu. Tunataka kusema kama wewe uko na ofisi, kuna mambo yaliandikwa kwa ajili ya hiyo ofisi, hakikisha you accomplish what the office requires. Kama ni ofisi hii, kuna vile inatakiwa iwe run. Run it as though you are running it for God. Ukifanya ni kama unafanyia Mungu kazi, na kufanyia watu kazi vizuri ni kama kumfanyia Mungu. Kwa hivyo hatujasema ati kwamba wanasiasa ni wabaya, tunataka wabadilike, waendelee kuwa wazuri. Wale kuna wengine ni wazuri, waendelee kuwa wazuri, na wabaya wabadilike. Mwizi ni mwizi hata akiwa ameenda kanisani ama ameenda hospitali. Unaona sasa? Sasa hapo ndio tuko.
Je.